Hawa ndugu zangu wanieleze neno WCB kirefu chake ni nini? Mimi ndo yule yule mtangazaji wa KwalungaTV, naitwa Mosho.
Baby.
Safi classic.
Okay, hiyo ni. Na zinjira umurume.
Hii ya si nene za toshuta afu takupost.
Ile
Ile ya
Mchungaji. Ile ya pale kwani ulirudia kushuti baada ya kufutika?
Hivi.
Na natoka kwa hiyo nimetoka kanisani. Hamna, nimetoka kuchimba dhahabu.
Si ilipotea.
Eh.
Na hii nyingine ya maisha magumu sijui na nini. Sijui niuze simu, ninunue betri, sijui za nini. Huyo anatakiwa ndo aniambie. Sasa hapa cha kushauri, uza betri ununue chaja.
Ken?
Kushuti ya uza simu nunua betri.
Una watu wachona.
Uza betri nunua chaja. Mimi kwanza nitakuwa najishauri mwenyewe mwenyewe.
Ayi tukujala mambo kuwa ruzikishi.
Giza linaingia.
Losing time.
Kuna ofa ya nani? Ya jua na usiku. Ili sasa waka gamolo. Gamolo.
Mbona watie meno sana?
Unataka kusema director mwenyewe hapa.
Ongea.
Pembeni njoo.
Oya.
Director mwenyewe hapa.
Unyama.
Unyama sana.
Director unyama.
Ukitafuta tu wa kushoot mimi hapa director mwenyewe.
Director mwenyewe.
Ukitembea hamna bado.
Kwa turudie tena pale pale.
Huko huko.
Au mungeshuka pale.
Ana mukwenya hapo mwashuti mukushembe. Huko ikafumana.
Kazito ya mbili we.
Hmm?
Kidogo sana lakini ifumije sana.
Era ifumije. Yapesa wewe.
Upande pala bange.
Yapesa wewe.
Hilo pande no watulie. Pande ulitulia bala.
Huko Huku vizuri, huku amekuwa mene huku.
Njoo sasa.
Mngeshuka pale kwa side.
Tuliko.
Huko.
Watu wanakuwa pesa.
Ahora kwana kamera bata kwa kamera jiwa.
Ah, popo.
Wa Grace. Wa Grace nyanyuka.
Yo, mawe kwinu. Dunia sasa hizi imeshararuka.
Kuno kwa
Hebu liafuma vizuri sana.
Yomo leko.
Fumo ule.
Ombeni njoo. Weka simu chini hapa, uji na simu. Hiyo ila njoo na hiyo.
Aha.
Wewe utakuwa unaongea chochote. Wewe au wakupe simu wewe biza nayo.
Una huyo.
Huyo.
Huyo ba. Huyu tulonge nani huyo?
Eh.
Wewe tulonge nunu. Nipe.
Mpe ubabala, mpe ubabala. Ana ivyo vinji.
Hata mimi mwenyewe nauza kioo.
Kwani ivyo vinji.
Yaani kuna vumba kizizia.
Yaani vinji. Ah, mbona mawe. Amishaga pozi. Mpaka nyoka nene.
Kene mechukua.
Ina maana vivenye na goliani. Kenyi tichinga naye zae nenye tichinga.
Naagiza kiaini.
Achine hicho. Umekuwa weusi.
Eh?
Kama wa Sudani.
Achine hicho. Chene hicho.
Unyama, unyama.
Nyama sana.
Kama kawa.
Haya, mnaanza ni
Mimi ndo naanza kwa najilaumu mwenyewe au ametulia.
Mwambie action.
Wewe utaendelea tu kuwa busy na simu. Alafu ndo utamshangaa wewe baada ya kuniambia uza nanili. Uza betri ununue chaji. Wewe utakuwa unashangaa tu.
Naenda kuamrisha. Mtaka kana
Sito sito.
Nicheke. Aha.
Action.
Simu nacho kinasumbua hiki. Yaani huu mtaa mimi ndo nayesumbuka na simu peke yangu. Yaani mimi, yaani simu hii nikimpigia mama, misikolo ya mama nikiona nikisema nipige inazima. Au
Sasa betri nunua chaja. Kwa ushauri wangu.
Turudie hii simu.
Mwage na vibe.
Mimi natakiwa niongee kwanza kwamba
yaani sijui ninunue kwanza muda mrefu.
Sio muda mrefu mpaka niseme sijui niuze
basi kiwezekana mtakonyezana hapo hapo. Au
sijui ninunue simu nyingine, Niuze simu ninunue betri.
wataharibu.
Ndio utaniambia niuza betri nunua chaji.
Wapo natayiwa jana ko wangata tali ne Kwa kushe hanya jeshe wenye ngatu kumwenya mwenya zia kolonga kidogo.
mwana.
Sasa kwa ngatu limbali.
Sema.
Ha, zitakulema jowanje serious.
Kwa serious na kazi.
Yani kuba ngatu takutolo rutuko.
Kuwa busy na simu.
Imu kwa. Action.
Simu nasumbua, yani misikolo ya mama ikipiga nikisema nimpigie na mimi mara inazima. Simu ina inasumbua. Yaani mtaa mimi ndo nayehangaika na simu. Wenzangu wote wanamiliki simu kubwa. Mimi ndo nayemiliki kisimu hata kieleweki. Au ninunue, niuze simu ninunue betri, au niuze betri ninunue simu. Kama hii simu da.
Kwa ushauri wangu hapo. Uza betri nunua chaja.
Naye huyu kweli.
Ha.
Na simu tena niuze betri tena ninunue nani? Chaja.
Ndio nimemaliza hivyo.
Mama si hawa.
Ndio nastopisha. Mzee.
Wapo wakusiga.
Oh no.
Hayuko serious.
Hachangamuki.
Changamuki. Baada ya kusema ha?
Ina maana
Yaani omaye kuigiza.
Yaani mwenye kuigiza.
Kuwa serious kwa unachokifanya.
Yaani kwa zeni ukajibisa ulo, biza fulani vitu fulani.
Aya, ngati nunu, kwa ushauri wangu nunua chaja. Kisema kwa ushauri wangu nunua chaja. Kana shtuka, ha? Na wewe unashtuka. Ha?
Nikisema hivi kwa ushauri wangu nunua betri, Uza betri ununua Wewe hapo unafanya he?
Shtuka kama wamekushtua.
Ati afanye nini? Umeona?
Au Kiswahili kutega.
Yaani
unaweza kuigiza hiyo mzaka yani kuwa ngari nje lazima afu kuswiga
yani kuswiga.
Unajiongeza.
Are you swiga?
Yeah. Ndugu watazamaji. Ndugu watazamaji.
Unaendelea?
Unyama. Piga kama satellite. Oya, kama kawa, unyama.
Mpya dukani kabisa imeanza kusumbua. Yaani misikolo ya mama ikisema ipige nimpigie, mara inazima. Cheki sasa. Yaani mtaa mzima mimi ndo nahangaika na simu mimi. Wenzangu wananunua smartphone, mimi nahangaika tu na kibatani, mara sasa hivi wanakiita sijui kidole nini. Au ninunue, niuze simu ninunue betri, au niuze betri ninunue simu.
Ushauri wangu sasa. Uza betri nunua chaja.
Nayo.
Eh, auze betri anunue chaja.
Sasa wewe ni
Asihangaika na simu.
Sasa wewe hapa nitakuwa na chaja nini sasa?
Tunachaji betri.
Sasa ndo nimeuza betri eti ninunue chaja. Na hiyo ndo zunguko kweli.
Mshamaliza.
Niuze betri ninunue chaja. Ah, hayo maisha mimi siwezi. Wewe unanishauri vibaya.
Katupe.
Unyama. Jibu.
Pale hapo tunaondoka saa 8 usiku.
Wewe.
Unasemaje Sambua?
Tushuti basi kile ambacho na wewe unatakiwa uwepo.
Sambua kama
Kipi hicho? Mimi nimesahau.
Kile cha WCB.
Aisha kuteze. Waishileni.
Kile cha tulikuwa na nani na nani na Shukuru.
Voice. Shukuru kuwepo.
Hivi mimi nilikuwepo.
Kile ukawa unatuuliza maswali kirefu cha WCB.
Mike sasa hamna. Nakuja na simu.
Utashika tu simu.
Mtoto nani?
Huyu ndo atataja vizuri.
Oya, kile pale mlishaga wapi? Cha pale kwa Brazelia kile cha mjini ndi vijijini.
Maana kilitoka.
Mbona mimi sikukuta mtandaoni?
Kilipotea na channel.
Tutarudia.
Nilichukua 200 kanunue sabuni.
Mike, wewe jofanya. Mike yale. Ndina tom.
Lakini ya kuyizuvu hiyo kuyeitame ni shida ya kulizo.
Iyo kulizo kita shida. Yaga yuti shuti iko cha
Ayo yani yako tufuatele.
Akakolo kabize.
Utumi ambaye jimeki.
Weka we jimeki.
Naam, washenzi watazamaji, mnashuhudia hapa wakiwa
leo.
Awaje nayo.
Waga, utu anambi maiki yeyi pa meza epo. Tibeti lipai karibu ni
Naitwa Asifiwe Mbwa.
Ndi baja balenga.
Na yeye awepo.
Kaka, niutwe mumu.
Nditinje muliro.
Yaani ndifu mukwo. Kama ne mwandishi wa habari ndo zija kaswali. Nditi ishi sasa nataka uniambie kirefu cha WCB. Kirefu chake ni nini?
Ingate wewe.
Ina maana wewe utikose sasa.
Mimi ndo nitaongea ukweli.
Yaani
hao ndo waongee ukweli, mimi ndikose. Ndivyo Jeuri.
basi. Ina maana wewe utaongea ukweli. Wewe ukweli. One pa wa.
Wewe utasema tu Wasafi Classic Baby.
Wasafi Classic Baby. Wasafi Classic. Kwa hiyo ndio. Na iti zinjiru murumi.
Ndio nene.
Wasafi
Classic Baby.
So itajana nili hapa nistopishe.
Ina.
Nistopishe.
Ah ah.
Yaani ne banga vyale penje te pensu pepe.
Alafu mukate music wewe. Uwe mpango.
Jamani, mambo vipi? Tumerudi tena KwaLunga yenyewe hapa. Tumeuzwa. B-Voice hayupo jamani, msije mkaanza kuniuliza tena sijui nini nini. Nawaambia mapema B-Voice hayupo, Dameli hayupo. Kwenye kundi zima lile la zamani ambalo tulikuwa tunafanya kazi ndani ya KwalungaComedy, mimi peke yangu ndo nipo, ila wengine wote mambo yakawa mengi, tukasambaratika. Mimi nikaenda Mtwara, B-Voice Njombe, Dameli na yeye anaishi tu town maisha, si yule dada mkubwa yule, si unaelewa tena wanawake mambo mengi. Kwa hiyo aliyebaki kwenye KwaLunga wa zamani ni mimi peke yangu, Dogo Miskola. Baada ya kurudi, mimi nilipigiwa simu na meneja. Maana kilichosababisha mpaka sisi tukapoteana nitawaambia kwanza, ila sio sasa hivi. Kwa hiyo mimi nikapigiwa simu na meneja, bwana dogo we, hivi na hivi, kwa hiyo turudishe, mambo yatakaa sawa. Kwa hiyo mimi nikarudi, nilivyorudi ndo tumerudi hivi, namcheki B-Voice mambo mengi, Dameli mambo mengi, ikabidi mimi nitafute mtu mwingine. Yaani meneja akaniambia nitafute mtu ambaye nitawezana naye kama Dameli. Si mnajua tena mimi nilikuwa nawezana sana na Dameli. Akasema kazi ni ya kwako, tukisema tukutafutie wewe mtu utakayewezana naye hatutaweza sisi, tafuta wewe. Kwa ndo nimetafuta, nimekutana na kadada kangu hapa, utani mwingi. Kutoka kitambo mimi najuana nako aka. Hebu jitambulishe sasa kwa jina sasa.
Jamani, mambo, habari zenu? Kwa majina yangu naitwa Dorcas. Ni mkazi wa Mbeya, yani tuseme Mbeya nzima, yani hivyo yani. Kwa nashukuru sana kwa rafiki yangu amenikaribisha kwenye komedi zake nini fresh. Kwa tunafanya naye mambo, tutakuwa tunafanya naye mambo mengi nini, tutakuwa pamoja. Asanteni kwa hilo.
Unaweza kuambia jina la sanaa au utakuwa unaitwa Dorcas?
Ila kweli huyu anaweza huyu.
Ah, huyu anaweza.
Huyu anaweza.
Yuko vizuri. Yaani huyu Maana nimemuotea nikasema nitakaza huko huko.
sana yani. Yaani huyu sana.
Yaani sio kumuelekeza sana.
Yaani huyo faida. Yaani kwanza kuti muombe mambo gamu getwenyaje kuno ku wandu wetu wamanyire.
Jamani,
Ishepa twame tu kwa meli embalia liye lyo kwa
Hello.
Ndio hivyo, kazi bado zinaendelea, giza ndo linaingia, wameenda kupata. Tumeona giza, wameenda kupata lighter, taa ile ya kuwaka, vitu vingine vingine.
Yeah.
Kwa hiyo tunasubiria.
Aise.
Nasubiri mambo yanoge noge nini fresh.
Nyuma ya kamera na mwenyewe director ni yule yule wa zamani ambaye mlikuwa mnamzoea, director Sonyi. Toka kitambo tu. Nyuma ya kamera sasa hivi ni director Amosi. Naye tunaye, naye toka kitambo tunaye. Hata kama mnakumbuka ile movie ya Vijijini na Mjini, ni yeye ndo aliyeshika kamera. Kwa Amosi tunaye toka kitambo. Unaweza kumfollow kwenye page zake Facebook wa Amosi, Amosi Bahati.
Instagram Amosi Bahati 63.
Amejiwekea hadi namba kabisa 63. Yeye kuhesabu ni 1 hadi 63 basi.
Mnyama.
Nikiwa naingia katika maeneo haya leo katika hii siku inaitwa Mtaani Kwenu. Sasa leo nimekuja kivingine, ndo yule yule wa KwalungaTV. Nataka niwaletee kitu kimoja. Hawa ndugu zangu wanieleze neno WCB kirefu chake ni nini? Mimi ndo yule yule mtangazaji wa KwalungaTV, naitwa Mosho. Tukutane mtaani kwako.
Asani mpaka hapa
Okay. All of you. Kusanyikeni hapo.
Kusanyike jamani eti.
Wote. All of you.
Sasa
Kusanyikeni hapo.
Hapo kwa meza nayo.
Mwisho wa majibu kuingiza. Mimi na mimi. Sio msaba alitu wateshembele.